Alright, cool. Ebana, mambo vipi kama kawa, mimi ni Lil Ommy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews. You already know, huh? Welcome again kwenye The Lil Ommy Podcast, ladies and gentlemen. Leo kwenye The Lil Ommy Podcast napiga story na mnyama mkali. Yes, Nai Official.
Yeah.
Kaka, uko poa?
Kaka, ni aje? I'm good.
Happy New Year.
Happy New Year. Tujaonana muda mrefu. Yeah.
Yeah, it's been a while.
I'm happy to see you.
Na mimi pia. Mwaka umeanzaje?
Congratulations, by the way.
Asante sana.
Ah, na ya kazi of course.
Sijajua ya nini though. Oh yeah, appreciate that.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you too.
Mwaka kwako umeanzaje 2024?
Ah, namshukuru Mungu, mwaka umeanza nikiwa na afya njema, kikubwa ni afya.
Yeah.
Mimi niko poa, familia yangu, ni wapendao na nyie basi, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Life is Gucci.
Yeah.
Kizazi sana. Moja kati ya kitu ambacho kilifanyika mwaka jana kwa upande wako ni ile trip ambayo ulienda home, sweet home Dodoma, ukaingia mpaka bungeni, kuna suti moja kali sana, bagi fulani hivi ulikuwa umekula, na ile picha ilienda viral sana.
Yeah. Yeah.
Bungeni ulienda kwa ajili ya issue gani?
Yeah. Bunge, hivyo ni vitu sensitive sana kuviongelea, sipendelei, lakini
Unajua watu pia wakutegemea kumuona Nai kwenye mazingira kama yale.
unajua mimi nafahamiana na watu wengi, alafu mimi sio mtu mbaya.
Yeah.
Labda tu mitandao nini, kila mtu anaweza akajaji tofauti, lakini mimi naweza nikaalikwa na mtu yoyote kwa sababu nafahamiana na waheshimiwa wengi hivyo, kwa sababu wengi wengine ni kaka zangu, wengine ni dada zangu, wengine ni mama zangu, so mimi kwenda kwangu ilikuwa kama fursa, kwa sababu pia watu wengi, kuna watu wengi pia huwa wanaalikwa, you understand?
Oh yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, yeah.
Yeah. So ile ilikuwa ni mwaliko.
Mwaliko, yeah.
Alright. Tofauti na watu ambao walidhani labda unajiandaa baadaye uje kuingia kwenye siasa na mambo kama hayo.
Kiukweli siasa kwangu ni kitu kizuri, lakini naona kwangu itaniwia ugumu. Kwa sababu pia yani naona vitu ni vingi, nitachanganyikiwa, yeah.
Mambo ni mengi eh. Alright, lakini ilikuwa ni experience gani kufika pale?
Experience ipo kwa sababu ni sehemu kwanza sijawahi kufika, you understand, sijawahi kujua hata pamekaaje, imekuwaje, nini, kukutana na waheshimiwa mbalimbali, so mi nilikuwa na furaha tu, yeah.
Oh yeah.
Nilijiona I'm blessed, kwa hiyo yeah.
Kinyama sana.
Yeah.
By the way, hongera sana. Moja kati ya kitu ambacho umejiongeza ni kuja na biashara, au sio bana?
Yeah, thank you. Yes.
Una Nai Beauty, una Nai Store, lakini pia haikuwa rahisi kufikia pale ambapo umefikia, kwa sababu mwanzoni wakati unakuja kwenye game wewe tayari ni mtu ambaye ulikuwa unafikiria masuala ya biashara, ulikuwa unafanya mambo ya makeup and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wazo lilikuja vipi mpaka ukaanzisha Nai Store na biashara inaenda poa kabisa?
Yeah, kwanza namshukuru Mungu, mimi ni mpambanaji, namuomba sana Mungu na nashukuru Mungu watu huwa wananisupport sana. Yaani mapenzi yangu kwao ni makubwa sana, wananisupport sana. So wazo la biashara, unajua mimi umeona Omi hata hivi nilivyovaa au hili cover niloshika. Nikipiga picha nikasema hili, au hata nisipoposema nimelitoa wapi au linauzwa wapi, lazima kwenye comment watu watauliza. Watu wananiamini kwenye kuvaa au kupendeza.
Okay. Ushakuwa trusted.
Yes. Kwa hiyo unakuta ile watu wanakuambia Nai, ngozi yako nzuri unatumia nini, au hiyo nguo nzuri umevaa tunataka. Kwa hiyo nikaona niibadilishie kwenye biashara.
Okay.
Yes, yeah, na mimi pia nina spirit ndani yangu ya kufanya biashara.
Oh yeah.
Yeah.
Mitandao pia imekuwa ina judge kutokana na maisha ambayo mastaa ambayo wanaishi.
Yeah.
Especially kama hivyo wadada wakiingia kwenye biashara utasikia huyu amesaidiwa. Na mwanzoni watu walikuwa wanakushambulia sana kwenye social media kwa kudai kwamba lile duka kuna mtu ambaye amekusaidia, na wengi walikuwa wanamtarget Fred Vunja Bei ndo kaweka pesa kwenye duka lako.
Yeah.
Ukweli uko vipi?
Ile duka langu Fred hajawahi kuweka hela yoyote. Maybe sijui vitu vingine, lakini kwa yeye kutia pesa kwenye ofisi yangu ya kusema kwamba Nai mimi nimekufungulia duka, hajafanya.
Oh yeah.
Yes. Labda kama atafanya baadaye.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo 100% ni jasho lako wewe mwenyewe, tofauti na watu ambao wamekuwa wakikuattack kwenye social media.
Yeah, yes, niliwahi pia kusapotiwa na mtu ambaye niliwahi kudate naye nyuma, lakini tulishaachanaga muda mrefu, yeah.
Okay, lakini sio Freddy.
Alinisupport pia, so Freddy.
Oh yeah.
Yes.
Unahisi kwa nini watu wanakuja na comment kama hizo, especially wakiona mdada kama wewe ambaye umepambana, umefika katika hatua ambayo already upo, lakini bado watu hawaamini kama ni jasho lako?
Yes. Labda kwa sababu wanaona huyu ni, unajua mtu akishakuwa mwanamke wanaona tu vitu ni virahisi. Hata mtaani imezoeleka kwamba nyinyi wanawake mbona mnatoboa tu haraka, sio kama sisi wanaume. Kwa hiyo hiyo mentality imejijenga kwa watu wengi, lakini sio kweli. Tunaona wanawake wengi wanapambana, wanawake wengi wanafanya biashara, wanawake wengi wanajaribu na mpaka wanafanikiwa. So watu waache hizo negative comment. Kila mtu anaweza akiamua. Mimi biashara yangu hata ile ya mwanzo ya saloon sijui nini, nimesimama mwenyewe na ninafanya vitu mwenyewe mpaka sasa hivi, na on this year na project nyingine inshallah.
Inakuja 2024.
Yes. Yeah.
Imekuwa inakuumiza watu wakikwambia hivyo?
Hainiumizi kwa sababu mimi unajua mpaka hapa nilipofika nishakutana na comment nyingi sana ambazo ni nzuri, mbaya, unaweza ukatukaniwa hata mzazi, ukaambiwa hivi.
Mambo mengi. Damn.
So mimi kwangu I don't care. Yaani mimi kwanza comment, kwanza mimi sisomagi hata comment sometimes. Labda kwa mtu ambaye amenifollow nikiona naweza nikamjibu, au labda tu mtu kanikera namjibu, lakini kuhusu comment kwamba mimi nimefanya kitu mwingine anitaki kwamba oh umekosea au hivi hivi, I don't care anymore.
Oh yeah.
Yaani ndo kwanza nachukua kifeni najiwasha na pepea.
Oh yeah. Hiyo ndo vibe ya 2024.
I don't care anymore. Yaani I don't care. Hiyo ndo vibe yangu tu.
So biashara gani ambayo unataka kuianzisha mwaka huu?
Watu wa stay tuned with my page. Inshallah.
Alright. Unajua pia kwa nini watu walikuwa wanasema labda Freddy anaweza kawa anahusika kwenye biashara yako? Ni pale ambapo pia maneno yalikuwa mengi kwenye mtandao wa kijamii, especially ilionekana wengine wanadai kwamba ulikuwa na mahusiano na Fred Vunja Bei ya kimapenzi, na ilitokea kutokana na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea mtandaoni.
Yeah.
Watu wanajaribu kuconnect dot. Kuna time ambavyo pia ulikuwa unasema Freddy ni kaka poa sana, sometimes unaweza ukakaa naye ukaroll naye na nini, hence watu wana connect dot. Ukweli uko vipi?
Yaani kwamba mimi na date na Fred.
Au labda ishawahi kuwa mmetokea mmedate?
Mi sidate na Fred. Fred ni kakaangu tu. Wala sitembei naye, wala sidate naye.
Lakini ishawahi kutokea labda uko nyuma mkawahi kudate?
Hatujawahi kudate.
Wala hata signals hazijawahi kutaka kuconnect?
Hapana, yani mimi na yeye tunaheshimiana sana, akiniona ananiona kama mdogo wake, mimi nikimuona namuona kama kakaangu.
Just like that.
Yes, hatujawahi kudate. Yani hatujawahi kuwa na mahusiano na Fred.
Kuna dots pia zilikuwa connected wakati Amber Lulu amejichora tattoo ya Fred Vunja Bei, ikaonekana kama mna kibifu fulani hivi, na watu wakasema labda pale mnamgombania Fred Vunja Bei. Bifi yako na Amber Lulu iko vipi?
Yaani kwanza mimi siwezi kumgombania Vunja kwa sababu Vunja mwenyewe anajua mimi yani anajua mimi ni nani kwake, mimi najua ni nani kwangu. So kuhusu kwenye mambo ya mahusiano hakuna, na siwezi hata kama huyo uliomtaja alimind ni kwa sababu zake tu, you understand. Lakini mimi Freddy ni kakaangu, hatuna mahusiano yote.
Just like that.
Yeah. Au yeye kuna kitu alikwambia, maana hili swali nalijibu mara 7.
Na wewe?
Eh?
Ah, no. Unajua mi naongelea feelings ambazo za watu of course haya mambo hata mwenyewe umeona kwenye mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho kwako hakijawahi kufutika, kila mara bado kipo, kila mara bado kinaisha.
Yes. Wanavyohisi, ya. Nimeona sana.
Yani likitajwa jina lako
Itabidi sasa niache ukaribu na Fred sasa. Itabidi niache ili watu waache kuongea.
ili kufuta hiyo.
Ya, usikute hata mtu jamani ana mahusiano yake huko.
Vitu vya moto.
Sina mahusiano naye, ni kakaangu tu.
Oh yeah. Wakati unakuja kwenye game, watu wengi walikufahamu kupitia video ya Darasa ya muziki.
Yeah. Yes, safi sana.
Kutokea pale ukaanza kufahamika kama Nai Muziki. Na wewe na Darasa mmekuwa mna ukaribu since then.
Yes.
Nimeona pia chupa lake la I Don't Care umetokea tena.
Yeah. Yeah.
So hii ikaniambia kwamba miaka 10 nyuma mpaka leo bado mko strong, yani mko pamoja, mnasapotiana kama kawa.
Yeah. Yes. Sana.
Darasa amekuwa ni mtu gani kwako kwenye career yako?
Yaani Darasa kwanza ni mtu ambaye ni bro ambaye kwanza namkubali. Yes, alafu yani ye mwenyewe ananikubali, tunaheshimiana, hajawahi kunidisrespect.
Nampenda, ananipenda, yani tuna heshima fulani ambayo tumejijengea. So hata kipindi mimi na Haso, yeye alinipokea mimi nikashuti video yake na akaniambia, yani wewe unashuti video utakuja kuwa, yani kwenye hii video wewe ndo noma. Yani na utakuja kuwa maarufu.
Okay. Alikwambia toka mwanzo.
Yes. Kwa hiyo na timu nzima wa kina Aba, tulikuwa na kina Aba, kina Hanscana. So yani ni watu ambao au ni mtu ambaye tunaishi family na ananiona movement zangu sometimes huwa ananisifia, ananiambia yo unyama umetisha mdogo wangu.
Okay.
So ina maana hata alivyokuja kunicheck kwenye video yake, mimi mwenyewe tu mwenyewe ni ile nyimbo ilivyotoka nilikuwa sasa hii nyimbo hii natamani hata ningeshoot kwa jinsi ninavyomkubali, you understand. Bahati nzuri naye tena akanipigia akaniambia, Maniga, unajua tulikotoka, naomba utoke kwenye video please, yani please.
Okay. Oh yeah.
Nikamwambia simu moja tu, naingia dukani na store navaa, mimi nakuja. Ndo kama unaona vile ya.
Just like that. Okay. Lakini pia jina,
Na ukiangalia ile video hapo washikaji wengi pia ambao walikuwa wako kwenye video ile ya mwanzo, ukiangalia Jux ni washikaji zake.
yeah, ni wanaye, yani washikaji zake. Ni cycle ile ile ya darasa.
Ukiona Jux, kuna Aba, hata Hanscana alikuwepo ila hajatokea. Kuna wapo watu wengi wengi, yeah.
Washikaji zake kibao. Oh yeah. Lakini jina lako pia likaja baadaye likachange kutoka Nai Muziki kwenda Nai Official, baadaye ikaja Nai Huda, imekuwa inaenda inabadilika badilika, mnyama mkali au sio bana, chui jike.
Yeah.
Haya maneno yamekuwa yanakuja like every now and then. Kwa nini ilibadilika kutoka kule kwa Nai Muziki mpaka AKA hizi?
Yes. Naye muziki ilitoka. Unajua mimi majina pia watu wananipa. Umeona hata hilo jina la Nai Huda, mimi nilipewa tu na watu kwenye mitandao, kwa sababu walikuwa wanaunganisha zamani picha zangu na za Huda, wao wakidai tunafanana.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani nyingi zilikuwa hivyo, Nai Huda, Nai Huda. Kwa hiyo ile Nai Muziki ikafutika, kukawa kuna page Instagram zinaandikwa zile Nai Huda, Nai Huda. So hivyo yani majina tu yana change, lakini pia hata jina la mnyama mkali alinipatia Country Boy.
Oh yeah.
Yes, kwa sababu alikuwa kila kutana na mimi huyu mnyama, yani unajua zile mtu akikuona tu anakubali kwamba ehe, huyu Mnyamwezi mnyama.
Akikukubali yani. Yeah.
Kwa hivyo tukawa ananiita mnyama mkali, so imeenda mpaka hivyo. Na ukiangalia mimi hata comment zangu nyingi naweza nikapost tu picha mtu akaandika mnyama mkali, so imeenda.
Oh yeah, imeshaenda. Lakini jina la Chui Jike lina shida kidogo kwako kwa sababu ni jina ambalo linaonekana kuna time fulani alikuwa analitumia Paula kipindi kile ambapo wako kwenye mahusiano na Vanny Boy, Rayvanny, kwa sababu Rayvanny anajiita Chui.
Yeah.
So Paula akawa anajiita Chui Jike.
Chui jike, remember.
Lakini pia wengine wakawa wanaona pia Fahyma ndo hilo jina linamfaa sana kwa sababu yeye ndo mama la mama kwa Rayvanny Chui Jike, na hata nguo anazokuaga anavaa sometimes za chui chui sana na nini.
Naye chui jike. Ah, yes. Wanavaa. Tumwachie jina Fahyma wa watu.
Kwa hiyo jina la Chui Jike abaki nalo Fahyma.
Yaani chui jike sasa watu ndo wananiita, you understand? So lakini huenda mimi chui jike yangu haikumaanisha kwa Rayvanny. Mimi Rayvanny ni mshikaji wangu, sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Ni mshikaji tena, yani way back muda mrefu sana, ni mshikaji wangu zamani sana.
Oh yeah.
So labda tu ile watu wameconnect kwamba inaweza nikawa najiita chui jike kwa sababu ya Rayvanny, lakini sio. Rayvanny hajawahi kuwa mpenzi wangu wala sijawahi kudate naye na tunaheshimiana, hata kuni approach hajawahi. So ni ile tu yes, ehe, na hilo chui jike unakuta yani ndio hivyo mnyama mkali.
Support too.
Nilikuwa nikiweka mnyama mkali mbele naweka yule chui. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo ya, lakini yes, lakini hilo chui jike tumwachie Fahyma.
Just like that. Kali sana. It seems lakini pia na wewe ni moja kati ya watu ambao either una ukaribu na Fahyma, Fahyvanny,
Yes, sana. Hata leo yenyewe nimeongea naye sana.
mnapiga naye story sana.
Sana.
Why nakuuliza hivi? Kwa sababu kwenye moja kati ya Insta story zako wewe kuna shabiki alikuuliza swali na wewe ukatoa majibu. Pengine wewe unafahamu ambacho kimejificha huko ndani. Ulisema kwamba Rayvanny kishamuoa Fahyma. Yaani ni kama kuna mtu alikuwa anakuuliza like lini watakuwa kwenye mahusiano serious, wataoana. Alafu wewe ni kama ukamjibu kwamba mbona kama Rayvanny kishaoa. Kwa hiyo kuna ndoa ya siri siri ambayo wewe unaifahamu.
Kiukweli mimi najua Ray na Fahyma ni watu ambao ni zaidi hata ya mke na mume. So nilijibu tu, lakini siwezi kuongelea vitu vyao vya ndani sana kwa sababu pia wao sidhani kama wanaongeleaga mambo yao ya ndani sana. Lakini Mi naona ndo hivyo. Kwani mtu jamani, kiserikali ukiwa umekaa naye miezi 6 sasa kuwa ni mke wako?
Okay.
Yeah. Kiserikali ndo iko hivyo. Kwa hiyo nafikiri wale wana miaka mingi sana. Bila hata kufungishwa ndoa wale ni mke na mume. Au uonagi Fahyma anasemaga mume wangu. Yeah.
Okay, moja kati ya kitu kingine ambacho kinawashangaza watu kwako ni kuonekana unapenda sana ugali, afu ukiwa ni mtoto wa kike mkali, mnyama mkali, labda watu wanafikiria labda ungekuwa unapiga mabaga, mapiza, manini, lakini unapenda sana ugali.
Yaani mimi kiukweli, kwanza mi napenda chakula cha moto. Kwa hiyo kiharaka haraka tu hapo ukiangalia chakula cha moto ni ugali. Ndio unaweza ukapata. So pia mimi napenda kula vizuri. Yaani sio tu ni ile ugali na mboga ambayo haieleweki. Napenda nyama. Mi unajua asili yangu Mmeru, babangu mi ni Mmeru. So napenda nyama, ndimu, pilipili, pilipili, so ndo na maana na ufili ule ugali. Mboga za majani, si mimi mabaga sina nini, sio mara nyingi kwa sababu kwangu sio nzuri. Nikila hivyo vitu nakuwa nanenepa sana.
Oh yeah.
Yes, yes.
Kwa hiyo ndo vibe yako.
Lakini sasa hivi pia ugali nimeacha kwa sababu nishaanza mazoezi, so nakula vitu fulani hivi laini, nakunywa maji mengi, no sex, nalala mapema, hivyo.
Vitu gani hivyo? No sex at all.
Yaani nimezungumzia tu kwamba ile nafanya gym, afya yangu nzuri, nakunywa maji mengi, yani sina mambo mengi, yani stoki, nalala muda wote, nikimaliza kazi nalala, yani nimepoa.
Afya yako. Au sio? So no sex, hauna mtu ambaye una date naye right now?
Nimekosea basi tufanye. Nimeteleza tufanye.
Lakini uko kwenye relationship.
Kiukweli,
Ding ding.
yule anacheka?
Si anajua mambo yote.
Kiukweli, sio muda mrefu sana, ila unajua mimi nishakuwa single for a long time.
Oh really?
Lakini yes, tuseme tu niko kwenye mahusiano.
You're single for a long time lakini watu hawaamini because last time ulionekana uko kwenye mahusiano ambayo you were so happy, very happy with this guy ambaye ulimficha kabisa kutaka hata watu wamjue.
Nitoka mara ya mwisho, yes. Na hata huyo hawatomjua. Mara ya mwisho yule ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa pili. Kutokea hapo nimekuwa single for a long time. Lakini sasa huu mwaka yani ulivyoisha na unavyoanza najiona kama
Kuna vitu vya moto. Kuna mtu alikuwa yuko kwenye line nini?
niko
Kaingia hapo.
acha tu. Lakini ndo hivyo.
Huyu mpya huyu. Huyu mpya huyu.
Huyo. Yes.
Ambaye sasa hivi ndo kakuchizisha yani.
No, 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 yani sio hivyo. Yani na mahusiano tu, yani ambayo mahusiano fulani ambayo ni yenye akili zaidi.
Okay.
Yes.
Tofauti na ulipopita.
Sitaki kujaji mahusiano yangu ya nyuma, lakini niko na mahusiano ambayo yenye akili, niko na mtu ambaye ni daddy, dari, yes, yeah.
Okay. Okay. Taking very good care of you.
Dari, yes.
Life is Gucci. Kwa hiyo amekuzidi umri unavyosema daddy au?
Ni daddy.
Okay.
Mimi nishavuka stage.
Vijana vijana sio issue kabisa.
Never in my life.
Why?
Siwezi.
Vijana sio mnakuwa mna vibe moja sasa?
Hapana, yani mimi naangalia maisha, siangalii vibe. Sasa vibe ya nini?
Ishapita huko.
Yani tushavuka hivyo vitu vya vibe, nianze kuanza ku vibe saa hizi, kichwa changu chenyewe kina mambo mengi. Nawaza maisha, nianze kuanza ku vibe, serious. Siwezi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo he is like over 30, over 40, around 50.
Yeah. Uko.
Around 50.
Kuvuka, yani kutoka kwenye 30 kwenye 40, yes.
Kashapita huko. Kwa hiyo hauna stress kabisa.
I don't have stress.
At all. Sababu ya kwenda gym ni nini?
Daddy anataka niwe na kilo 65.
Okay.
Yes.
Ambazo sasa hivi uko na kilo ngapi?
72 na 1.
Okay, kwa inabidi ukate hapo kilo kadhaa.
Yeah.
Na hii umeanza mwaka mpya tu ulivyoanza.
Yeah.
Okay. Na ratiba yako ya gym ikoje? Lini na lini?
Gym nikiamka naamka mapema saa 1 na najiandaa naenda gym saa 3 nishafika, so mbali Mikocheni, nafanya mpaka saa 6, saa 7 narudi nyumbani, naoga, naenda ofisini. Yes.
Okay. Lakini katika hali ya kawaida Kuna chakula pia kimechange up kama ambavyo umesema sasa hivi pia ugali hauli sana na nini.
Sana. Sana.
So daddy ana take care masuala ya misosi nini ili uwe fit, uweze kupungua hizo kilo.
Unajua mtoto kwa baba? Unamjua mtoto akiwa kwa baba?
Unadeka.
Anakuaje? Mtoto akiwa kwa baba?
Unadeka au unadekezwa?
Yaani na vyote.
Unahisi ni bora udate vijana au bora udate watu wazima ambao wamekuzidi umri kidogo?
Yaani nimefikia stage ambayo siwezi kudate na kijana. Yaani siwezi kwa sababu sihitaji mimi kwa sasa hivi sihitaji mahusiano kwa ajili ya kusema kwamba eti nataka tuwe Wanyamwezi tupostiane si nini. I don't like this. Mi napenda niwe na mtu ambaye anajitambua, yani hata akiwa na familia yake.
Oh yeah.
Yani nitampenda zaidi pia akiwa na familia.
Kwa akiwa na familia yake wewe kinyamwezi kabisa.
Yani ndo nitazidi kumpenda.
Kwa hiyo uko tayari udate na mtu awe na familia yake, awe na mambo yake, afu anakucheki kwa time yake.
It's fine. Kwani si ni lifestyle tu, si ni vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo pia uko tayari hata kuolewa mke wa pili?
Sasa hapo kwenye kuolewa ndo bado. Kwa mke wa pili bado.
Okay.
The Little Omi Podcast. Turn it up loud.